Je, rasmi M23 wanaelekea kumpindua rais wa Kongo Felixtshisekedi? Hawa M23 hawataki utani, hawataki utani kabisa. Waasi wa M23 wametangaza serikali mpya katika jimbo la Kivu Kaskazini DRC baada ya kuuteka mji wa Goma wiki moja iliyopita. Kanali Bahati Musanga ameteuliwa kuwa gavana huku Willy Manzi na Shadary Bahati wakiwa manaibu gavana. Katika uteuzi huo pia wamemteua meya wa jiji la Goma pamoja na wakuu wa wilaya mbalimbali. Hatua hii inakuja wakati maeneo kama vile Walikale, Lubero na Beni bado yako chini ya udhibiti wa serikali ya DRC inayoongozwa na Felixtshisekedi. M23, kundi la waasi lenye silaha nzito na za kisasa, linadai kuwa linapigania haki za jamii ya Watusi wa Kongo. Jamii ya Watusi waishio Kongo mara nyingi hutengwa, huku serikali ya DRC ikiwatambua kama Wanyarwanda wanaoishi nchini humo. Taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa zikiwemo Umoja wa Mataifa na serikali ya DRC zinadai kuwa kundi hili linaungwa mkono na Rwanda kwa maslahi ya kiuchumi na kisiasa. Hata hivyo, M23 wamekanusha vikali tuhuma hizo, wakisisitiza kuwa hawapokei msaada wa kijeshi kutoka Rwanda na kwamba wanapigana kwa maslahi yao wenyewe. Kutangazwa kwa serikali hii mpya kumepokelewa kwa tahadhari kubwa. Jumuiya za kimataifa zina wasiwasi kuhusu usalama wa raia na mali zao, huku zikiendelea kutoa mwito wa utulivu na mazungumzo ya amani. Mgogoro huu umeibua hofu ya kuzuka kwa janga kubwa la kibinadamu linaloweza kusababisha vifo vingi na kuwalazimu maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Serikali ya DRC imekosoa hatua hii ikisisitiza kuwa itaendelea kupambana na waasi ili kurejesha mamlaka yake katika maeneo yote ya Kivu Kaskazini. Hali ya usalama katika Goma na maeneo jirani inazidi kuzorota huku shughuli za kiuchumi zikidorora kwa kasi zaidi. Maelfu ya raia wameyakimbia makazi yao kutokana na mapigano yanayoendelea. Mashirika ya misaada yanafanya juhudi kusaidia waathirika wa mgogoro huo. Jumuiya ya kimataifa inafuatilia kwa ukaribu hali inayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huku mashirika ya haki za binadamu yakilaani uhalifu wa kivita unaofanywa na pande zote dhidi ya raia. Ripoti za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa maelfu ya watu wamelazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na mapigano yanayoendelea, huku ukatili dhidi ya wanawake na watoto ukiongezeka kwa kiwango cha kutisha. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu yaani ICC imetangaza kuwa inafuatilia kwa ukaribu mzozo huu na imeonya kuwa yeyote anayehusika na uhalifu wa kivita dhidi ya binadamu au mauaji ya halaiki hatosazwa na mkono wa sheria. Mgogoro wa DRC ni wa muda mrefu na wenye mizizi mirefu. Tangu miaka ya 1990, taifa hili limepitia machafuko ya mara kwa mara yakichochewa na rasilimali za madini, ukosefu wa utawala thabiti na uhusiano tata wa kisiasa kati ya mataifa jirani hususan Rwanda na Uganda. M23, kundi la waasi linalotajwa kupokea msaada kutoka nje, limeendelea kushikilia maeneo muhimu hususan Goma na hata kutishia kuuteka mji wa Kinshasa. Katika mazingira haya, kama ungekuwa rais wa DRC Felixtshisekedi, ungefanya nini? Kwa mtazamo wangu, suluhisho pekee ni mazungumzo na diplomasia. Historia imeonyesha kuwa vita dhidi ya makundi ya waasi kama M23 si rahisi kushinda kwa nguvu za kijeshi pekee. Licha ya msaada wa kijeshi kutoka kwa MONUSCO, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC na majeshi ya kikanda kama vile EACRF, yani East African Community Regional Force, kundi hili limeendelea kuwa tishio kubwa kwa utawala wa Tshisekedi. Ikiwa Rais Tshisekedi ataendelea kulazimisha suluhisho la kijeshi bila mpango wa mazungumzo, hatari ipo kwamba mapigano yatapanuka zaidi na hata kutishia utulivu wa taifa kwa ujumla. Hatua muhimu kwa sasa ni kuitisha mazungumzo ya dhati na kutafuta njia ya kidiplomasia ya kumaliza mgogoro huu kabla hali haijazidi kuwa mbaya zaidi. Je, nini kinaweza kuwa suluhisho la kudumu kwa Kivu Kaskazini na DRC kwa ujumla? Mazungumzo ya kina na makundi ya waasi kupitia majadiliano yanayojumuisha waasi, serikali na wadau wa kikanda ili kufikia makubaliano ya amani. Kushughulikia mizizi ya mgogoro. Mgogoro wa DRC unahusiana na rasilimali, ukabila na siasa za kikanda. Ni lazima kuwe na suluhisho la kisheria linalozingatia haya yote. Msaada wa kimataifa wenye ufanisi. Umoja wa Mataifa na jumuiya za kikanda kama AU, yani African Union na EAC wanapaswa kushirikiana kuhakikisha kuwa msaada wa kijeshi na diplomasia unakwenda sambamba. Marekebisho ya kijeshi na kiuchumi, kuimarisha jeshi la DRC na kupunguza utegemezi wa wanajeshi wa kigeni, pamoja na kuweka mikakati ya maendeleo ili wananchi wa Kivu Kaskazini wapate ajira na fursa badala ya kushawishika kujiunga na makundi ya waasi. Kwa sasa swali kubwa linabaki, je, Tshisekedi atachagua vita au diplomasia? Na je, nini kingekuwa suluhisho la kudumu kwa mgogoro wa Kivu Kaskazini na DRC kwa ujumla? Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hiki ndicho ambacho kimetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tumekiandaa na tunakisogeza kwako kama jinsi kilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Waasi wa M23 kutangaza serikali mpya katika jimbo la Kivu Kaskazini DRC baada ya kuteka mji wa Goma wiki moja iliyopita. Je, hii inaweza kuwa ni alama ya waasi hao M23 kuipindua serikali ya Kongo ambayo ipo chini ya Rais Felix Tshisekedi? Na kama ndivyo, je, unafikiri ni nini ambacho kitatokea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya waasi hao kufanikiwa kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi? Na kama sivyo, je, unahisi ama unafikiri ni nini ambacho kitatokea baada ya waasi hao kushindwa kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi? Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.